Na wameshauriwa kuwa makini katika kuitumia mitandao ya kijamii ili wakati wanapotuma taarifa au picha kuepuka uvunjifu wa amani na sheria ambayo inaweza kuwatia hatiani katika makosa ya jinai. Mwandishi wetu kutoka Pemba anaeleza zaidi.
Ushauri huo umetolewa Kituo cha Huduma za Sheria Chake Chake na wasilishaji mada matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yanaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani na sheria ya nchi kwenye mdahalo wa maadhimisho ya Siku ya Sheria uliowashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu. Wamesema mitandao ya kijamii isitumiwe kusambaza taarifa za uongo na picha za ngono, kwani kufanya hivyo ni kosa na husababisha kufanya udhalilishaji ambao unaweza kujenga uhasama miongoni mwa jamii.
Unatoa picha ya mtu ambaye anafanya kitendo kisichotakikana katika jamii, ni kitendo ambacho yeye mwenyewe hawezi kukifanya, ni kitendo ambacho kinamshushia ile hadhi yake ya binadamu katika jamii. Yule mtu atakuwa na haki ya kwenda wapi? Ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kufungua shauri lake, na mwisho wa siku unaweza kuja kukuta unatoa pesa nyingi kwa ajili ya kumlipa yule.
Kwa hiyo ndio nikaona hivyo kwamba imeweza kutubadilisha maisha yote ya watu kuanzia nyanja zote, kisiasa, kiuchumi na kijamii na hata kiutamaduni.
Washiriki wa mdahalo huo wamesema wanafunzi wanapaswa kuitumia mitandao ya kijamii kwa njia ya kujifunza na kukuza taaluma zao ili waweze kukabiliana mabadiliko ya kidunia yanavyokwenda.
Si vyema kutoa taarifa za uongo, kwa sababu unapotoa taarifa za uongo, mbali ya kwamba unafanya makosa katika dini, lakini wakati huo wewe unapotoa taarifa za uongo unasababisha jamii kufarakana na kusababisha mgomvi mkubwa katika jamii.
Akifunga mdahalo huo, mjumbe wa bodi wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar Bi Salma Haji Sadat amesema ni lazima jamii ibadilike kulingana na ulimwengu unavyokwenda, lakini inapaswa kulinda mila, silka na tamaduni za Kizanzibari.
Kwa hivyo hatuwezi tusende na wakati, tunasema lazima tuende na wakati, wakati tuende nao, lakini tuende na wakati katika hali nzuri, tuende na wakati tukilinda mila, silka na utamaduni wetu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, naitwa Raya Ahmada.